Kuwa shirika letu la Mtakatifu Augustino Tanzania pamoja na halmashauri yako, Waagustiniani wote Tanzania na ulimwenguni kote, tukiwa tunajumuika pamoja kwa namna ya pekee ndugu zetu hawa ambao wanaadhimisha miaka 25 ya utawa wao. Mapadri wote tunaojumuika humu, watawa wengi wote tunaoadhimisha misa pamoja hapa, waumini wote ambao wanahudumiwa na Waagustiniani kwa namna pekee hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine, na sisi sote tunaojumuika misa hii, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu pamoja na ndugu zetu wawili wanaoadhimisha jubilei yao ya miaka 25 ya utawa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tunamshukuru Mungu kwa karama anazotujalia katika maisha yetu, kwa namna pekee karama yetu ya Mtakatifu Augustino, ambapo ndugu zetu hawa ni wanashirika. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mkusanyiko huu, kwa kuwa pamoja ni yeye mwenyewe anatujalia haya. Shukrani zote hizo zinazomwendea Mungu, tunaangalia kwamba tungekuwa na wengi leo, lakini hawapo pamoja nasi. Haina maana sisi tuna maana sana katika dunia hii. Ndio maana tunapoangalia hayo tunajitathmini na kuona kwamba tuna wajibu, kuna kitu Mungu anapenda tukitimiza katika dunia hii. Ndio maana leo hii tunakuja kusema asante pamoja na ndugu zetu hawa. Asante kwa sababu tunaona makuu yako katika maisha yetu. Asante kwa sababu unatuongoza, na kinachotufanya tuseme asante ni kwa sababu ya imani aliyotujalia, imani inayofanya tumuone katika matendo, katika matukio mbalimbali ya maisha yetu. Wito ni safari. Ndugu zetu hawa wakikusimulia walitoka wapi, kila mmoja ana historia yake, lakini ni kama somo la kwanza tulilolisikia leo, hiyo safari hiyo. Ibrahim alikuwa anafurahi na familia yake na mifugo yake na ndugu zake, lakini anaisikia sauti, toka. Tena sio tu kwamba nakuomba utoke, hapana, ni amri, toka. Na sio toka tu, uende. So unaweza ukasikia sauti ya toka alafu ukashangaa umesimama simama tu. Toka uende, na uende kwenye nchi ambayo nitakwambia. Kutoka kwenye nchi ambayo unaijua ramani yako vizuri, unafahamu matukio, unafahamu maisha yako pale, umezoea. Toka hapa uende kwenye sehemu ambayo hujui ramani yake. Si jambo rahisi, na ndio maana linahitaji neema ya Mungu, na ndio maana tunamuona yeye mwenyewe tunapomsikiliza ndani mwetu katika sauti hiyo. Toka katika wito huo, mtawa anakuwa kwenye familia, mtawa anakuwa na ndugu zake, pengine mwingine alikuwa na mawazo pamoja na ndoto za maisha yajayo. Nitafanya moja mbili tatu, nitakuwa mfanyabiashara, nitaenda kusoma, nitakuwa na madigiri yangu, nitafanya kazi nzuri, nitakuwa na magari, nitakuwa na utajiri huu. Na anaipata sauti hiyo, toka uende. Sasa kwa mtawa, kwa Ibrahimu alitoka akaenda sehemu ambayo anaonyeshwa na Mungu, lakini vile vile mtawa anatoka anaonyeshwa na Mungu sehemu ya kukaa, lakini anakotoka kule kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya familia na ndugu zake na mazoea yote, atoke huko, aache yote, aingie kwenye jumuiya. Ndio ramani ya mtawa, kuingia katika jumuiya. Kwa hiyo unatoka kwenye familia, unaacha yote, unaanza maisha mapya, unaingia kwenye jumuiya yenye ratiba yake, yenye utaratibu wake, na kwa sababu hiyo unaona ni safari, malezi hayo ambayo ndugu zetu wamepitia katika hayo malezi, na wakati mwingine walikemewa kwa mnachofanya sio kukemea huku ni kwa sababu ya upendo, kuundwa waweze kuwa watawa, kwa sababu hawajazaliwa kuwa watawa, na kwa sababu hiyo walikemewa ili waweze kuwa na sura ya utawa. Kwa hiyo ndio maana ni safari, wakaendelea na safari yao, wakaweza kuwa waspiranti, wakaweza kuwa wapostulanti, wakaweza kuwa wanovisi. Baadaye wamefunga nadhiri za kwanza, bado jiangalie vizuri, endelea kusikiliza vizuri sauti ya Mungu ndani mwako. Wakarudia tena nadhiri, tena sio tu kwamba unarudia, tunabidi uandike barua. Naona mimi najisikia bado Mungu ananiambia nitoke kule niingie huku. Wakukubalie uendelee mbele. Baadaye unaona sasa mimi sasa natoka kwa maisha yote, sitarudi tena huko, naendelea huko. Na kwa sababu hiyo nafunga nadhiri za daima, na katika safari hiyo nitapata ushemasi ambayo ni ya pili, nitapata upadre, nitafanya utume katika kanisa la Mungu. Na ndio maana tunaposema kwamba wanatoka kwenye familia wanaingia kwenye jumuiya, wanapofanya utume wao, utume wa mtawa unaanza na jumuiya yake kule anakoishi. Mtawa anajiuliza, nachangia nini mimi katika kanisa la Mungu? Kitu ambacho nachangia kama mtawa ni kuifanya jumuiya yangu nayoishi iwe ya upendo. Alafu katika upendo huo na unyenyekevu huo ni ushirikishe kwa watu wengine. Mtakatifu Agustino anasema kutafuta ukweli, ukishapata ukweli ndio washirikishe wengine, na sio kwamba au iwe kinyume, uende kule nje ukaonyeshe unafiki wako wakati ndani umechafua. Utume wako uanze ndani, na ndicho walikuwa wanajifanya hawa jamaa. Na ndio maana wanapomshukuru Mungu katika miaka 25 wanaangalia wametoka wapi, wanaangalia kila wakati katika tathmini yao hiyo, nilikotoka saa hizi ninakoelekea niko kama zamani, nimetoka huko, nipo hapa, naendelea mbele, niko kama zamani. Ndio swala anabidi kila mtu anajiuliza, kila mmoja wetu, na sisi sote ambao tuna huo wito. Na wito huu si tu kwamba ni watawa, wenye ndoa hiyo hiyo wanafanya hivyo, Wakristo wanafanya hivyo. Tumeitwa kuwa watakatifu, na kwa sababu hiyo lengo la maisha yetu haya tuwe watakatifu. Tumefika. Ndio maana tunatathmini yote haya, tunatembea, tunatembea, tunafika sehemu tupumzike. Tumetoka wapi? Tumefanya vizuri huko. Ndio maana ukiangalia jubilei inapoadhimishwa si swala la miaka. Nimeshatimiza miaka 25 mimi, kwa sababu hiyo sio mchezo. Nimefanya nini katika miaka 25 hii? Nimechangia nini? Kwa mfano sasa najiuliza mwenyewe katika shirika langu, katika ustawi wangu wake, katika kulinda heshima ya shirika kwa kuishi vizuri. Na napoishi katika hiyo nalinda heshima hiyo, nalinda heshima ya kanisa kwa kuishi vizuri kama mtawa. Kwa yote haya tunajiuliza, ndio maana tunaenda mbele. Na tukiangalia sasa, nimefaulu, nimefanya 1 2 3, nena nena nini, lakini mwisho wakati nipige magoti, si kwa nguvu zangu mimi. Asante Mungu kwa kuniwezesha, nimeweza kutoka huko mpaka hapa, na tena nina afya njema, na bado anasema nipo hapa, ninatii, ninaelekea mbele. Kwa yote haya tunaangalia, aliyafanya hayo Ibrahimu, aliacha yote Anaacha familia, na mtawa anapotoka huko unajua kama anaacha ile mila aliyokuwa nayo pamoja na familia zile nini. Ukiona sasa mtawa bado familia ni ya kwanza na mila yake ni ya kwanza kuliko utawa wake, kuna kasoro hapo, kwa sababu ameanzisha familia, ameanzisha mila nyingine. Kwa hiyo anapoenda kusalimia, anaenda kusalimia wazazi, ninaenda kusalimia na wakumbuka wamenilea, wamenizaa, naenda kuwasalimia ndugu zangu. Sasa kisa akawa mmoja wao akasahau alikotoka na kulelewa, kunakuwa kakasoro, kunaweza kukamchanganya mtawa na akawachanganya hata wenzake, na mwisho wakati kila mara akaanza kulia machozi, nataka nikamuone mama, nataka nikamuone kaka yangu, nataka nikawasalimie wa nyumbani. Toka kule uweze kuambatana na familia yako mpya na jumuiya yako, uweze kufurahia nayo na kuona kwamba ni zawadi nimepewa na Mungu. Lakini pamoja na hayo, tunapokuwa katika utawa na katika safari yetu ya kuelekea katika utakatifu kupitia njia ya utawa, tunazo nguzo za maisha ya utawa, nguzo za kiroho zinazotuongoza. Tumesikia vizuri sana katika somo la pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 42 mpaka 47. Tunaangalia jamii ya kwanza ya Wakristo. Tunaziona nguzo nne hizo ambazo ni muhimu sana katika maisha ya mtawa. Ni nguzo hizo. Kwanza, kuwa waaminifu katika mafundisho ya mitume, kujenga maisha yangu ya kiroho katika mwamba huo. Mimi ni mtawa, lakini si mtawa nje ya kanisa, niko ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna mafundisho ya kanisa yapo pale. Hata katiba yangu inatokana na Injili, na katika Injili hiyo kuna sheria za kanisa, alafu baadaye inakuwa na katiba hiyo. Lazima nitambue kwamba ni mimi ni Mkristo na ninaishi katika Ukristo. Na ndio maana Mtakatifu Agustino analikumbusha sana hilo, hasa wakati ule akifanya na yeye kumbukumbu ya kuwekwa wakfu kwake, anaposema kwa ajili yenu mimi nimekuwa askofu, lakini pamoja na ninyi mimi nimekuwa Mkristo. Akiangalia anasema kwamba kuwa askofu wenu ni hatari, nimekabidhiwa roho za watu, sio mchezo. Nikizichanganya hizi roho nikaweza kuzikwaza hizi roho, nina hatari sana kuona ufalme wa mbinguni. Ninaweza nisiuone, lakini kuwa Mkristo pamoja na ninyi ni neema na upendo wa Mungu. Kwa sababu hiyo niko salama pale, na kwa sababu hiyo haya yote yanatugusa, na ndio maana kila mara tunakuja kwa kwenu nyinyi waumini, mtuombee tutende kazi tuliyopewa na Mungu ipasavyo, ili msije mkawa wa kwanza ninyi kutupotosha na matokeo yake tukaharibu taifa la Mungu. Na kwa sababu ndio maana tunaangalia mafundisho ya Mama Kanisa yanatufanya tudumu vizuri. Uaminifu katika mafundisho ya Mama Kanisa. Mimi mtawa, Mama Kanisa ananiambia nini nilipo pale nikifanya utume wangu? Maisha ya ushirika, koinonia, ushirika kwenye jumuiya, ushirika. Kuna mambo ya jumuiya tunaambiwa katika somo hilo, katika ushirika huo wakawa wako pamoja hiyo katika koinonia hiyo. Kwenye koinonia katika ushirika ni binadamu, wakati fulani tunagongana sisi kama binadamu, na tunapogongana sisi kama binadamu, Ndio maana tunahitaji kila siku metanoia. Tunahitaji kila siku kubadili mielekeo yetu na fikra zetu na mitazamo yetu ambayo inakuwa kikwazo kukuza ushirika, kukuza koinonia. Kwamba mimi najisikia nyumbani hapa, nikiangalia jumuiya hii ninayoishi namuona baba na mama ndani humu. Kwa sababu naishi hivi, nafurahia maisha yangu. Na maisha ya leo yanaweza katupotosha tukasahau koinonia hii, ushirika huu. Kwa sababu kuna simu, kuna nini, ukashangaa umedumu kwenye simu, wewe na simu, simu na wewe. Na matokeo yake una muda wa kuongea na ndugu zako, kushirikishana na wenzako. Na katika hili kwenye ushirika ndio nadhiri ya ufukara inaingia sana, ambapo naondoa ubinafsi na umimi, natanguliza jumuiya yangu na kuishi karama tuliojaliwa na Roho Mtakatifu katika shirika. Sasa ni shirika, ushirika huu. Kwa katika ushirika huu mimi ni mshiriki, sio naangalia fulani, ni mshiriki. Na ndio maana popote pale nilipo najivunia ushirika wangu, naonyesha utambulisho wangu, ili watu wote wanasema huyu ni fulani. Lakini kama naficha ficha kuna kasoro sehemu fulani. Ndio maana hiyo katika ufukara tunashirikishana. Kwa mfano nyie wazazi mnaweza mkasema kwamba hao jamaa wamekuwa hivi, kwa hiyo watakuwa wanatupa pesa. Kama wanawapa pesa, msipouliza kwamba wamepata wapi, pengine wanaiba shirikani, wanawaletea nyie. Na wakifanya hivyo ni kinyume sasa, ni wezi hawa, kama wezi wengine tu. Kama wezi wengine wanavyofanya kuiba tu. Na kwa sababu hiyo ushirika katika hiyo tunashirikishana. Je, anafahamu mkubwa kwamba sasa mtu huyu anapeleka hela nyumbani huko? Anafahamu mkubwa kwamba 1 2 3. Na ndio maana tunaangalia katika utawa wetu tunasema common fund. Mimi nikiumwa naenda tutumie common fund. Mimi nataka nikanunue kitu fulani na tunatumia common fund. Kwa hiyo kutunisha mfuko wetu kama shirika, kutanguliza hayo yote, sio mimi. Ukiwa mimi tunakuwa tunaweka mfukoni, na ukiweka mfukoni kama mimi, basi unadhoofisha ushirika. Mitume na jamii ya kwanza walidumisha ushirika kwa kuweka mambo yote pamoja ili waweze kuishi hivi. Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Kumega mkate, hii ni nguzo nyingine, kumega mkate. Kuna chakula cha kila siku. Kwa mtawa kama wewe hujashiriki, kwa mfano chakula cha mchana, chakula cha jioni, wewe unashiriki wapi? Inaonekana kwamba ni kidogo sana, lakini nina taarifa, unatoa taarifa. Mimi naenda kule sita, jamani jamani, msiniwekee mimi, nitakuwa sehemu fulani fulani sehemu fulani. Lakini haya ni matendo ya kijumuiya, chakula cha pamoja ambacho kinaashiria ushirika huo ambao ni karamu ya mwisho ambao unatupeleka mbinguni, kwamba wao jamaa wanakaa pamoja. Ukiona kwamba unaanza kujisikia vibaya, chakula kikibaya, alafu unaanza unafika kwenye jumuiya, nimeshiba, umekula wapi? Mbona wenzako hawajui? Kwa chakula cha kila siku. Lakini Ekaristi Takatifu, kwamba katika Ekaristi Takatifu mtawa anachota nguvu ya safari yake ya kumwelekea Mungu, pate nguvu ya kupambana na adui mwovu ili aweze kumshinda. Mtawa anaishi hivyo. Kwa kwetu maisha yetu ya siku yanaanza na misa takatifu, alafu mwisho wa siku tunamalizia na sala. Hiyo ni nguzo nyingine, maisha ya sala ambayo yanatuwezesha tuweze na kuwa na nguvu ya ndani, tusitetereke katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu.
Lakini Injili inatukumbusha ili tuyafanye yote haya tunahitaji sana unyenyekevu. Yesu anatuambia kabisa katika eneo la kwanza la Injili, unyenyekevu, kutambua maisha yetu na wito wetu una thamani, na nimeitwa na Mungu, na ninatambua hilo kutokana na unyenyekevu huo, na ndio maana naishi hivi nilivyo. Unyenyekevu sehemu ya kwanza, lakini ya pili mwaliko. Njoni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu. Sasa nira ya mtawa ni nini? Yesu anasema jitwikeni nira yangu, mjifunze kwangu. Mtawa anaishi mashauri ya kiinjili, ndio nira hiyo, nadhiri anazoziweka. Manake hizi nadhiri ni utamaduni wa Yesu mwenyewe, ndio nira yenyewe. Anajitwike nira yangu mjifunze kwangu, ambaye ni mpole na mnyenyekevu, na mtapata utulivu mnapokuwa kwangu. Kwa hiyo utaona kwamba nira ya kwanza ya mtawa ni nadhiri ya utii, na ninapokuwa mtii ni mtu wa kusikiliza, kusikiliza sauti ambayo inawapitia wakubwa wangu wanaponielekeza, wanaponipangia kwa kwenda. Kusikiliza. Kusikiliza si tu kuwa na masikio yako. Kusikiliza ndio utii huo, kwamba sasa naenda kutenda. Ibrahim aliweza kutii akaenda. Ondoka mwanako mtawa, mkuu wako wa shirika anaweza akakwambia ondoka hapa wewe, wakati fulani pazuri sana umezoea nini, lakini uende ukaishi na Wamasai, ukaishi Masaini. Anaenda kule tena na network zinachanganya, mara ziko za Kenya, nashindwa kuwasiliana. Hapana, wanahitaji huduma. Kwa utii, beba vizuri na nira yako hiyo ambayo ni Yesu mwenyewe, ni nira yake ambaye anakualika uibebe. Lakini nira ya hiyo inaendana vile vile na usafi kamili au useja, kutokuwa na moyo uliogawanyika, kutokuishi double life, kwamba leo nchi kavu, kesho majini, leo ni mwanandoa na wakati huo tena una useja, ni wapi na wapi? Hamna. Ndoa na utawa wapi na wapi? Kwa maana ndoa ni ndoa, utawa ni utawa. Usafi wa moyo ni nira hiyo mojawapo ambayo mtawa anaibeba. Tatu ndio ufukara. Mtakatifu Augustino anaelezea ufukara kama kushirikishana. Tunashirikishana vile tulivyo navyo, lakini vile vile tunashirikishana hata vipaji tulivyo navyo. Kwa hiyo nasema sharing katika safari yetu. Na ndio maana mtawa aweza kama mvivu wa kusoma. Lazima usome mtawa. Ndio maana inabidi uandae vizuri, ujiandae kwa ajili ya maadhimisho, ujiandae kwa ajili ya safari yako, ujiandae kwa ajili ya utume. Usome kwa kumwangalia Mtakatifu Augustino. Kama wewe mtawa Mtakatifu Augustino, muangalie Mtakatifu Augustino, hakuna sehemu ambayo alikuwa ametulia. Yuko kujibu barua za watu, anawaandikia watu, mara anaandika hiki, mara yuko kwenye mahubiri haya, anawafundisha hawa, ni vitu kama hivyo. Sasa kufanya hivyo kunahitaji sana uwe ni mtu wa kusoma na inahitaji sana utulivu. Na wakati huo sasa kushirikisha, tunashirikishana sisi kama watawa ndani maisha yetu tulio nayo, alafu tunaenda kufanya umisionari kwa yale ambayo tunayaishi. Kwa hii ni wito wetu na hii ni safari yetu ya kumwelekea Mungu kwenye utakatifu. Ndio haya yote tunatathmini tunapojumuika pamoja katika adhimisho hili la misa takatifu kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya utawa wenzetu.
Namshukuru Mungu na kutathmini wito wetu ulivyo. Ndugu zangu mnaoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa, mmetoka mbali na mna stori nyingi za kusimulia. Mlipoenda Ufilipino, mnaweza kama mlienda tulikwenda Ufilipino, kwa Ufilipino tulifanya nini na nini na nini, karudi kaanza na teolojia pale Jordan, mmekwenda mmemaliza, mkapadirishwa, nadhani mpadirishiwa hapa Dar es Salaam. Na tena mna wajibu kwa muombea mwadhama, ndio aliyowapadirisha. Kwa hiyo nimuombee, mumuombee. Alafu ametupadirisha sasa. Alipotupadirisha tulikuwa mapadri wa miaka kadhaa, tumefanya utume, tumepangiwa jumuiya mbalimbali, parokia mbalimbali, taifa, tukiwatumikia taifa la Mungu. Yote haya mnayaona yanapita mbele yenu, mnayatathmini yote haya, na unajua kabisa kwamba pale nilichemsha, kwa lugha ya mitaani, nilichemsha pale, pale nilikosea, pale mkubwa wangu alinituma sehemu fulani nikafikiri kwamba amekosea, lakini leo natambua kwamba hapana kukosea, ila alikuwa ananituma nikafanya utume. Kwa yote haya anawapitia hapa. Leo mnapoadhimisha miaka 25 mmeshakuwa watu wazima sasa. Watu wazima sio kwamba mlikuwa wadogo, mmekuwa wazee. Karibu sana katika uzee, mjisikie nyumbani katika uzee. Wazee kawaida wanategemewa, wanategemewa sana kwa busara, kwa hekima. Hey. Wadogo wanakuja kuomba ushauri, wadogo wanawaangalia, napenda niwe kama wazee wale. Kwa mnawafundisha hao, si tu kwa maneno yenu ya busara na hekima, lakini vile vile kwa matendo yenu, kwa mifano. Anasema kweli tuna wazee. Kwa sasa mnapoingia katika uzee ni muda wa utulivu. Wazee wanatulia, haweza karopoka ropoka neno, lazima walichakate kabla hawajaongea, afu wanalitamka. Wakiona kijana anafanya nini na nini na nini, wanaambia kijana, maisha hayapo hivyo. Wanakuwa washauri wakubwa. Kwa hiyo mkuu wa shirika hahitaji tu kwamba atakuwa na halmashauri. Hiyo halmashauri ni mambo ya ndani kwa ajili ya kuchakata mambo ya shirika yalivyo, lakini kwa nje hawezi akawafahamu, akakaa woko akawaona wote, akaweka kwenye screen anamwangalia yule anafanya 1 2 3. Lakini sasa wazee wenzake hawa wazee ambao tayari hawa kuanzia miaka 25 na kuendelea, hawa wazee wanamsaidia kazi. Na sio watu wa manunguniko tena, ni watu wa kazi hii tu lazima tuifanye kwa ajili ya shirika letu. Wamekomaa. Kwa hiyo ndio hayo tunasema karibuni sana katika uzee. Hata wakati fulani mnaweza mkatembea hata mikongojo, lakini ni kawaida, ndio uzee wenyewe huo. Lakini cha maana ndio kuliangalia shirika letu kwa uzuri na kulisaidia shirika letu, kulisaidia shirika letu listawi kwa michango yetu tunayoifanya, kulisaidia shirika letu listawi kwa ushauri wetu kwa wengine ambao ni watawa ambao tunaishi nao, kuweka umoja zaidi kama moto wetu wa shirika unavyoeleza, moyo mmoja na roho moja kuelekea kwa Mungu. Sio leo andiko limeandikwa hivyo, unasoma pale moyo mmoja roho moja kuelekea kwa Mungu, katika matendo, kusaidiana, kuhakikisha kwamba shirika linastawi. Linastawi si tu kwamba mnakuwa na namba nyingi ya watawa, hapana. Watawa ambao wanatenda kazi ya Bwana, watawa ambao wanalisaidia ili shirika lisitawi. Na ukiangalia tu sasa tunakuwa wazee wengi saa hizi. Kuangalia kwa hiyo kwa namna pekee common fund. Kwa hiyo common fund hiyo kuiangalia kwa namna pekee.
Kwamba ikue vizuri. Kesho na kesho kutwa tunapokuwa wazee tunakuwa karibu na hospitali, na tunapokuwa karibu na hospitali tunahitaji pesa kwa ajili ya kututibu. Tutapata wapi? Tutafute. Kila mtu akazane kama mtawa. Na kwa namna pekee wazee wachakate waliangalia sasa, jamani, katika hili tunaona tufanye moja mbili tatu. Tunapokutana katika vikao vyetu tunaona mambo hayaendi, wazee wakutane, wazee wa shirika wakutane. Sasa sisi bwana ni wazee wa shirika na vijana wetu wale wako moja mbili tatu, tuwasaidie, kwa sababu kesho na kesho kutwa wanaangalia wazee wale wanaishi. Mnakaa pamoja, mnashauriana ili mambo yaende, shirika liende mbele na liwe na usitawi. Kwa sababu hatuwezi kaishi tu kama wenye karama zingine. Sisi tuna karama yetu hiyo, moyo mmoja, roho moja, kuelekea kwa Mungu. Na hivi tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie katika hilo, na tutawaombea sana ndugu zetu. Kwa upande wangu nafurahi sana kuwa na ninyi leo katika adhimisho hili la misa. Ni fursa vile vile ya kukutana na nyinyi Wagustiniani nyinyi, kwamba leo tunakaa pamoja, tunaadhimisha hii misa pamoja kama Wagustiniani, pamoja na waumini tunao wahudumia, lakini pamoja vile vile na ndugu zetu, marafiki zetu ambao wamekuja, wanaotufahamu, tulioalika hapa. Inafurahisha, inapendeza, na ndiyo wito ambao tunautafuta kila wakati, na ndio huu ambao tunasema Mungu endelea sasa kutudumisha katika hili. Kwa mimi kwa upande wangu nawaombea na vile vile hata nikisikia tu kwamba wanasema hey, wale wajubilanti wale wamefanya moja mbili sasa, nawapigia simu. Bwana vipi bwana, uzee huu mnafanyeje bwana? Mnatuangusha wazee wenzenu. Mkifanya vizuri nitawapigia vile sasa, hongereni kwa kutenda vizuri kazi ya Bwana na kwa kuendeleza shirika letu vizuri. Yaani hili ndilo ombi, yani shirika letu liende vizuri na linachangia makubwa katika kanisa. Shirika letu liwe vizuri, lisitawi katika kuboresha common fund, lakini vile vile katika kuboresha maisha ya watawa pamoja na utume tunaoufanya. Mimi nawatakia kila la heri na Mungu aendelee kuwabariki sana katika safari yenu ya kiroho kumwelekea yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamshukuru Mhashamu Askofu kwa homilia yake na tafakari yake. Baada ya homilia hii, wajubilandi watajongea hapa mbele kwa ajili ya kurudia nadhiri zao na Baba Askofu atawaombea. Karibuni wajubilandi. Baba Askofu, karibu hapa mbele.
Kwa jina la Baba la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Leo tarehe 20 ya mwezi Agosti.